Ambapo wanakombolewa kule Misri, wale wazaliwa wa kwanza wa Misri waliuawa na Wayahudi sasa wakawa huru kuondoka. Kwa hiyo uhuru wao ukawa kama yale malipo ya wale watoto wa kwanza. Na kwa hivyo Musa akaagiza kwamba wazaliwa wote kwa maelekezo ya Mungu ni watolewe kwa Bwana, kwa Mungu, ni mali ya Mungu. Lakini kwa sababu ni binadamu, watoa sadaka haikuwa inajua maana. Kwa wale ambao ni matajiri waliambiwa kwamba watoe kondoo asiyekuwa na mawaa yoyote, na kwa watu ambao ni maskini basi waliweza kutoa njiwa wawili. Na hii familia ya Yesu, Maria na Yosefu, familia ya kawaida. Kwa hiyo wao walipeleka au njiwa. Kwa hiyo familia inatekeleza ile agizo ambapo lipo katika maandiko matakatifu, wanafuata, wanatekeleza sheria iliyowekwa na Musa kumtolea Yesu hekaluni. Na kule kutolewa kwa Yesu hekaluni inakuwa ule unabii ambao tumesikia katika somo la kwanza, unabii wa Malaki unatimizwa. Yeye Malaki alisema, tazama Bwana mnayemtafuta anakuja hekaluni ghafla. Bwana mnayemtafuta anakuja hekaluni ghafla, na huyu anatakasa hekalu, takasa wale wana wa Lawi na zile sadaka ambazo walikuwa wakizitoa nyumbani, wanyama na kadhalika. Sasa ni kutakasa. Ipo sadaka ambayo ni bora zaidi kuliko hiyo ambayo ilikuwa ikitolewa na wana wa Lawi, ambaye Kristo mwenyewe ndiyo ile sadaka ambayo yenye kupendeza. Kwa hiyo kule kwa Kristo kupelekwa hekaluni naonyesha kwamba sasa yeye ndiye aliyekuja kutakasa zile sadaka ambazo zinatolewa, na yeye ndiye sadaka ambayo yenye kumpendeza Mungu. Na hiyo pia mama wa mtoto ilikuwa ni siku ya utakaso kulingana na desturi za Wayahudi. Alimpeleka mtoto na yeye mama baada ya kujifungua anapata utakaso. Ndugu zangu, pale hekaluni walikuwepo watu wawili, Simeoni pamoja na Ana. Hao watu walikuwa ni watu wa Mungu. Simeoni alikuwa mtakatifu wa Mungu na alikuwa akisubiria Masia. Ana naye tunajua kwamba alikuwa mtu ambaye anafunga na muda wote yuko hekaluni. Na wakati ambapo wazazi wanampeleka Kristo pale hekaluni, basi hawa watu wawili Simeoni na Ana wakiwa wameangaziwa na Roho Mtakatifu na kusukumwa na Roho Mtakatifu, walienda hekaluni siku hiyo. Na inawezekana siku yenyewe ziko familia nyingine ambazo zilipeleka watoto kwa ajili ya kutimiza hiyo sheria ya Mungu, Lakini cha ajabu, hawa wawili Maria na Yosefu walipompeleka Kristo pale hekaluni, hawa wawili wanakuja moja kwa moja, na Simeoni anampokea Kristo. Hakwenda kwa wengine, alikuja moja kwa moja kwa Maria na akampokea Kristo. Akajazwa furaha kwa sababu amemuona Masiha. Maana katika maono alisema kwamba hata kabla kuona Masiha. Kwa hiyo Simeoni anajazwa furaha anapomuona Masiha na anatoa unabii wake pale siku hiyo kwamba huyu mtoto atakuwa ni ishara ya kilio, atakuwa kwa kuanguka na kuvimba kwa wengine, kwa wengi. Na pia Bikira Maria alisema usiku kama upanga utatuma moyo wako. Huyu Simeoni anatoa utabiri wake. Ndugu zangu wapendwa, hii familia inaonyesha, inakufundisha na hasa kwa familia zetu. Ninyi ni watawa ndio, lakini wapo wenye familia ambao wanasikiliza kwa vyombo hivi vya habari kwamba kuna umuhimu wa kuwatolea, kuwatoa watoto wetu kwa Bwana. Mtoto anapozaliwa mzazi asikae naye, mtoto apelekwe kwa Bwana, na akipelekwa kwa Bwana kwanza kumaanisha mtoto akapewe ubatizo, mtoto kabatizwa, na pia mtoto pia aendelee kupata sakramenti zingine za kanisa. Kweli hawa wazee wa Yesu wanafundisha familia za Kristo kwamba watoto wao wawapeleke ili wapate zile huduma au sakramenti za kanisa. Alafu ndugu zangu wapendwa, wazazi pia kwa mfano na maisha yao wanakuwa ni somo au mafundisho kwa watoto wao. Wazazi wanapoishi maisha mazuri, wanafanya nini? Wanawafundisha watoto kwa yale matendo yao. Watoto kufuata, kujifunza zaidi kwa kuona. Wakiona mzazi anasali, mtoto anasali. Wakiona mzazi anakwenda kanisani, na mtoto hivyo hivyo anafanya. Huwa anafurahi kuona wakati tunapofanya maadhimisho ya ibada, wakati wa sadaka, tunakuta mama amebeba mtoto wake mchanga, anakuja naye, basi mama anaweka nini? Mama anaweka fedha kwenye chombo, alafu na mtoto pia na kenyewe kana chochote, na kenyewe kanadondosha kule, kanafuata kile ambacho mama anachokifanya. Basi mtoto anajifunza kupitia kwa hawa wazazi. Kwa hiyo wazazi watoe malezi mazuri kwa watoto, maana watoto wanajifunza kutoka kwao. Alafu ndugu zangu, wazazi pia wawatoe watoto wao waende kumtumikia Kristo kwa njia ya maisha haya ya wakfu. Mtoto anapoonyesha nia ya kwenda huko, mzazi asimzuilie, mzazi amruhusu mtoto aende akamtumikie Mwenyezi katika mfumo huo wa maisha ya wakfu. Pia ndugu zangu, Tukio hilo ambalo Kristo anatolewa hekaluni, tunaona makundi mawili ambao wanazingatia sheria na unabii. Hii familia ndogo, familia changa hii, Yesu na Yosefu, hawa wanazingatia sheria. Alafu kundi lingine, huyu Simeoni pamoja na Ana, hawa wazee wanakuwa kama manabii. Kwa hiyo kuna wanaozingatia sheria wanakutana na unabii. Na hata katika maisha ya wakfu, maisha ya wakfu kuna kule kuzingatia sheria, ambapo mtu ameingia katika maisha yale ya wakfu akiongozwa na Roho Mtakatifu, basi anazingatia zile sheria ambazo amekuta katika shirika au katika jumuiya ambamo amejitoa wakfu. Na katika shirika au jumuiya hiyo wako wale ambao tayari ambao wameshakuwa na umri zaidi, ambao wana uzoefu, ambao wana hekima. Kwa hiyo hawa ambao ndio wanaoanza wanajitahidi kuzingatia sheria, na wakati huo wako hapa wana uzoefu ambao wana hekima, wote wanakutana na jamii au jumuiya au shirika linalosonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo na hili somo la Injili linatupa tafakari hasa kwa ninyi ambao mnaishi maisha ya uwafu, mliongozwa na Roho kuingia katika maisha hayo ya uwafu. Penda zaidi kusema maisha ya uwafu badala ya kusema maisha ya kitawa. Sema maisha ya utawa utakuwa na bagua, maisha ya uwafu. Maanake maisha ya uwafu yako katika makundi matatu. Maisha ya uwafu yako katika makundi matatu, na hivyo basi ningependa ninyi ambao mmejitoa kumtumikia Kristo katika maisha haya ya uwafu, siku ya leo ambapo tuna ni sherehe yetu, basi tujikumbushe machache yanayotuhusu kama watu ambao tunaishi maisha ya uwafu. Kwa hiyo kwa dakika chache basi naomba mnyanyue masikio yenu ili niongee yale ambayo yanayowahusu ninyi, yanayohusu kutolewa kwa Yesu hekaluni. Nimemaliza. Sasa nielekeze macho yangu sasa tuongee yale ambayo yanawahusu ninyi ambao mmeweka, ambao mmejitoa, mliongozwa na Roho mkaingia katika maisha ya uwafu, na Roho ndiye aliyekuongoza ukajikuta umeingia katika kundi fulani la maisha ya uwafu. Maana karama ziko nyingi, karama ziko nyingi, na ukiangalia hapa unaona jinsi ule utajiri wa hizi karama, kwamba wako mpo aina mbalimbali, wako watu mashirika ya kitawa, wako pia wale ambao ni mashirika ya kisekulari, na wako ambao ni wanachama wa jamii za maisha ya kitume.
Haya makundi yote matatu ni watu wamejitoa na wanaishi maisha ya wakfu kuendana na taratibu za shirika au jamii yenyewe. Sasa nianze kufafanua moja baada ya nyingine. Mengine mnayafahamu bila viwazi, najua mnayafahamu, lakini ni vema nikatoa ufafanuzi kidogo. Wakapitani wangu nacho haya. Katika hapa najaribu kuangalia kuhusu maisha ya wakfu na katika mashirika na maisha ya wakfu yaliyoanzishwa kisheria na mamlaka ya kanisa yenye uwezo wa sheria. Waamini wa Kristo wanachagua kwa hiari mtindo huu wa maisha kwa nadhiri au vifungo vitakatifu vingine kadiri ya sheria maalum za mashirika. Wanayashika mashauri ya kiinjili. Haya mashauri ya kiinjili: usafi wa moyo, ufukara na utii. Nyote hapa ambao mnaishi maisha ya wakfu mnazingatia haya mashauri ya kiinjili, lakini kwa mtindo tofauti. Wako wanaozingatia hayo kwa njia ya nadhiri na kuna ambao wanazingatia hayo kwa njia ya ahadi, lakini yote hayo ni maisha ya wakfu. Maisha ya wakfu ni maisha ya kujitoa kabisa na kujiachanisha na malimwengu kusudi kuwa karibu na Mungu, ni kumfuata Kristo kwa njia ya ukombozi wa mashauri ya kiinjili. Na sasa kama nilivyosema, yapo aina tatu. Haya maisha ya wakfu yako aina tatu. Aina ya kwanza ni mashirika ya kitawa. Shirika la kitawa ni jamii ambapo wanachama kadiri ya sheria maalum wanaweka nadhiri tena za hadhara, nadhiri za hadhara mbele ya watu. Sio mtu anaweka nadhiri mafichoni au ofisini kwa mkubwa wake. Hapana, anaweka nadhiri hadharani za muda na baadaye za maisha. Ushuhuda wa hadhara unapaswa kutolewa na mtawa kwa Kristo, kwa kanisa, unadai kujitenga na ulimwengu, na ndiyo maana hapa tunawaita watawa wako katika makombe, nyumba za kitawa, wanajitenga kiasi fulani na ulimwengu, watatoka kufanya utume, lakini wako katika nyumba zao za kitawa. Kwa hiyo tunasema kwa kiasi fulani wanajitenga na ulimwengu. Na mashirika haya ya kitawa yanafanya utume wa aina mbalimbali. Wapo ambao wanajikita katika afya, Wapo ambao wanajikuta katika mambo ya katekesi, wengine katika elimu na wengine katika jamii, katika huduma nyingine za kijamii, na mengine yanajaribu kuchanganya kadri wanavyoweza vyote, wanafanya utume wa vyote, sio tu kwamba labda ni afya kapeleka kwenye afya, hapana, lakini wanajaribu kubakia hata aina zingine za utume. Na hawa watawa pia wako wale ambao wanaishi maisha ya ndani ya ndani, contemplative life, ambao wanakaa kwenye monasteri, kazi yao ni kusali. Kwa hiyo hawa wanazingatia mashauri ya kiinjili yale matatu kwa njia ya nadhiri. Na mlioko hapa wengi wenu, bila shaka asilimia labda 98 mko katika kundi hili la mashirika ya kitawa. Mashirika jingine ni mashirika ya kisekulari, na wenyewe hawa wanajiweka wakfu, wanaishi maisha ya wakfu. Shirika la kisekulari ni shirika la maisha ya wakfu ambamo waamini wa Kristo wakiishi katika ulimwengu, hawaishi katika pombe kama walivyo watawa, lakini wanaishi katika ulimwengu, katika jamii huko Uswahilini, watu wanaishi huko, wanajibidisha kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa kufanya kazi ili kutakatifuza ulimwengu. Wao wanaona kwamba wakae na watu ili wapate kuwatakatifuza. Kwa hiyo wataishi na watu huko na watafanya shughuli zao pamoja na watu ili kutakatifuza hao wale ambao wanaishi pamoja nao. Wanashirika wa mashirika haya hudhihirisha na kuishi wakfu wao katika kazi zao za kitume, na kama chachu wanajibidisha kuyatatua mambo yote ya roho kwa Injili ya Injili kwa ajili ya kuimarisha na kukuza mwili wa Kristo. Wanachama mashirika haya huprofesi mashauri ya kiinjili, lakini si kwa njia ya nadhiri, bali kwa vifungo vingine vitakatifu. Si kwa njia ya nadhiri, bali vifungo vingine vitakatifu, ahadi, kiapo na kadhalika. Aina ya maisha yao ya wakfu huainishwa kwa uwepo wao kati ya watu, sio kwenye pombe. Yaani hujibidisha kutakatifuza ulimwengu kutoka ndani, wakati huo wakiendelea na shughuli za kidunia. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema kuwa mashirika haya ingawa si mashirika ya kitawa, hata hivyo yanakuwa yana uprofesi wa kweli na kamili wa mashauri ya kiinjili katika ulimwengu uliokubalika na kanisa. Na kundi jingine la tatu, kundi la kwanza tumesema mashirika ya kitawa, la pili mashirika ya kisekulari, na tatu jamii za maisha ya kitume. Hizi pia wamejiweka wakfu na wakizingatia mashauri ya kiinjili kwa namna tofauti, sio kwa njia ya nadhiri, ila kwa njia ya ahadi au kiapo. Jamii za maisha ya kitume zinafanana na mashirika ya maisha ya wakfu. Wanachama wake bila nadhiri za kitawa hufuata madhumuni ya kitume ya jamii na kuishi maisha ya pamoja kama ndugu kadiri ya mtindo maalum wa maisha, kujitahidi kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa njia ya kuimba kufuata katiba. Kati ya hizo zipo jamii ambazo wanachama hushiriki mashauri ya kiinjili kwa vifungo fulani kama nilivyosema, ahadi au viapo.
vilivyobainishwa na katiba. Kufuatana na utaratibu wa sheria maalum, wanachama pia wana uwezo wa kupata, kumiliki au kusimamia au kuhamisha umiliki wa mali za kidunia. Lakini kile ambacho mtu anakipata kwa jina la jamii, mali ya jamii. Kundi lile la kwanza ambalo linakuambia nadhiri, haya hayapo, kwamba unamiliki kitu binafsi, hicho hakipo. Lakini hawa ambao wanaishi maisha ya jamii, maisha ya jamii, maisha ya kitume, wao wanaruhusiwa kumiliki vitu tofauti na mashirika ya kitawa. Na hawa, na kama mtu anataka kuhama kutoka katika shirika la kitawa kwenda katika jamii maisha ya kitume au shirika la kisekulari au anatoka katika shirika la kisekulari jamii na au maisha ya jamii, maisha ya kitume, anataka kuwa mtawa, huwa si rahisi sana. Lazima kupata kibali kutoka Roma, kwa sababu mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Yaani watawa wao wana nadhiri. Makundi mengine haya mawili ya kisekulari, jamii, maisha ya kitume, kuna nadhiri, lakini ahadi na viapo, lakini wote watawa wanaishi maisha ya uwafu. Sasa ndugu zangu wapendwa, kuna katika ulimwengu wa sasa hivi zipo changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika maisha yenu. Zipo changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika kuzingatia hayo masharti, hayo mashauri ya kiinjili. Zipo changamoto nyingi, na hivyo napenda kwa haraka haraka kuona hizi changamoto ambazo zinawakumba ninyi ambao mnaishi maisha ya uwafu, ambao mnazingatia mashauri ya kiinjili, usafi wa moyo, ufukara na utii. Hayo mnazingatia, wengine kwa nafasi ya nadhiri, wengine kwa nafasi ya vifungo vingine. Kwa hiyo mabadiliko yanayotokea, ndugu zangu wapendwa, katika jamii ya sasa na kupungua kwa mito sehemu nyingine ulimwenguni yanaleta changamoto. Kazi za kitume za maisha za mashirika mengi na uwepo wake katika makanisa mahalia unaathiriwa na yale mabadiliko katika jamii. Na sasa tukija katika ile changamoto inayohusiana na usafi wa moyo, ni kwamba ulimwengu wa sasa kuna ile changamoto ya utamaduni wa kupenda anasa ambao umejikita katika kuabudu tamaa za kimwili, na utamaduni huu unajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kwingineko. Huu ni ulimwengu wa sasa ambao unatafuta anasa katika hayo mambo ya kimwili. Sasa utamaduni huu kiasi fulani unaathiri sana maisha ya wale ambao wanaishi maisha ya uwafu, wale ambao wanazingatia usafi wa moyo.
Na hivyo wasipokuwa makini, wanajikuta kwamba wanamezwa na hili wimbi la sasa. Maana hii mitandao ya kijamii ina mengi, na wanaofuata maisha ya watu wasipokuwa makini watajikuta kwamba wanakwenda kinyume na kile ambacho waliahidi kwa njia ya nadhiri au kwa njia ya viapo au ahadi. Kwa hiyo ninyi ambao mnaishi maisha ya wakfu, ni vizuri tukawa macho, tukawa makini, tusije tukamezwa na utamaduni huu wa sasa ambao na changamoto kuhusu ufukara, maana mnaishi maisha ya ufukara. Changamoto zipo. Kuna changamoto katika maisha ya wakfu, pale ambapo baadhi ya watawa wanakuwa na mtazamo wa kuwa kumtegemea mkuu kwa kila kitu kwa ajili ya mahitaji binafsi, wanaona kama ni pia, wanaona kama ni kero. Kutegemea ufukara wa kiinjili, kukwepa wajibu wa kukuza mambo wa kimungu. Aidha, wengine wanasema kuwa maisha ya watawa, maji, mashamba, magari, akiba na kadhalika, yanakinzana na hali halisi ya umaskini duniani, kwamba kuna ambao wanadhiri mashirika ambayo wanazingatia nadhiri ya ufukara, lakini ukiangalia pengine utaona maisha ni bora kuliko watu wengine huku. Na watu wanashangaa, hawa si wanadhiri, mbona tunaona wana mali nyingi tu na nyumba za kifahari, magari ya kifahari na kadhalika. Kuna haja ya kujipima na kujitathmini jinsi ya kuishi nadhiri ya ufukara, maana baadhi ya watawa wanaishi katika majumba ya kifahari na ndani mwake ikiwemo vitu vya kifahari pia. Hali hii inaibua maswali juu ya uhalali wa kile kinachodaiwa kuishi na kukutolea ushuhuda katika ulimwengu wa leo. Na pia katika maisha haya ya kujitoa kwa kuzingatia ufukara, kuna kitu ambacho kinaitwa labda zawadi, na pia ni changamoto kiasi fulani, zawadi ambazo wale ambao wamewekwa wakfu wanazozipata, namna ya kuzitumia au iweje, ipelekwe kwa wakuu au vipi. Na hapo pia kuna changamoto kubwa, na pia kuna changamoto kuhusiana na mahitaji pia ya wale ambao wameweka wakfu, maana wapo aina mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna na wanafunzi na kadhalika. Sasa makundi yote haya mahitaji yanatofautiana. Kwa hiyo ipo changamoto katika kuzingatia haya. Pia ndugu zangu, katika changamoto ya tatu ya utii, utii, naishi utii, utii kwa wakubwa. Na katika ulimwengu wa sasa kuna wimbi la kukuza au linalokuza uhuru wa mtu binafsi, kukuza uhuru wa mtu binafsi kwa kigezo cha kuheshimu utu wa mtu. Uhuru wa mtu unaposisitizwa kupita kiasi, unakuwa na hatari katika swala zima la utii, kwamba kila mtu yuko huru. Sasa huu uhuru ukisisitizwa Sana wakati mwingine unaleta shida kwa wale ambao wanajaribu kuzingatia hili shauri la utii. Na vijana wanaojiunga na maisha ya uwakfu wanatoka katika hizi jamii ya sasa hivi ambapo uhuru wa mtu binafsi unasisitizwa. Wanapokuwa katika kipindi cha malezi, hata katika maisha tayari ya uwakfu, wangependa kuona uhuru wao unaheshimiwa. Wanapoagizwa kitu fulani na wakubwa, wanaona kama uhuru wao unaingiliwa. Hii ni changamoto kubwa ambayo iliyopo, ambayo mnaikuta ni ambao maisha ya na pia naishi maisha ya wakfu kualikwa kumtumikia Mungu kupitia viongozi ambao wamewekwa kwa mujibu wa sheria. Na siku hizi mifumo ya kidemokrasia inaendelea kukua. Demokrasia halisi ipo pale ambapo watu wanashirikishana mawazo na uongozi. Vijana wanaingia katika maisha ya uwakfu siku hizi wanatoka katika jamii ya namna hiyo ambayo kuna ule moyo wa kidemokrasia, kusikilizana. Wanajua jamii ya kidemokrasia na wala si jamii nyingine. Kutokana na hali hii, wanadhani na kutegemea kuwa mambo waliokuwa nayo huko walikotoka ulimwenguni watayakuta katika maisha hizo, katika mashirika hayo wanaishi maisha ya uwakfu, kwamba wangekutana nayo. Mtindo wa kuwatisha vijana katika maisha hayo unaoandamana na amri za ajabu, eti kwa makusudi ya kupima unyenyekevu au utii, unaonekana hausaidii chochote kwa ustawi wa Kristo katika vijana wa leo. Vijana wa leo wanaelekea zaidi kumfuata Mungu katika majadiliano kuliko ufunuo wa mtu fulani binafsi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo katika maisha haya ya wakfu. Tunapozingatia ile nadhiri au kiapo cha utii, vijana wengi wamekuja katika jamii ya sasa ambapo uhuru wa mtu sasa unasisitizwa zaidi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kumtii yule ambaye ni kiongozi. Kiongozi bora hawezi kujidai kuwa ndiye kisima cha ujuzi na maamuzi yote. Maisha haya ambayo ni ya wakfu au kiongozi, lakini kiongozi pia anaweza kujidai kwamba yeye anafahamu kila kitu. Anapaswa kuwa tayari kukosolewa na kupokea maoni kutoka kwa wengine. Enzi za mkuu kujiona kwamba kila kitu, maamuzi ya mwisho na maamuzi wa mwisho katika ulimwengu wa sasa, watu wanasema kwamba tunapitwa na wakati, na hivyo wanachama wote ni wadau katika maendeleo na makuzi kama ya mtu binafsi na ya shirika. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa ambayo tunayokutana nayo wapendwa, katika maisha haya ya wakfu, katika kuzingatia hili shauri la kiinjili la utii. Basi ndugu zangu wapendwa, hayo mashauri ya kiinjili ambayo kila mmoja anazingatia kwa namna yake ya pekee, kwa nadhiri au ya kiapo au wakati, na hayo yanafanya mtu aweze Aweze kuwa karibu na Mungu. Na katika kundi lenu wapo ambao wanajubilei, hao wakiisha mashauri ya kiinjili kwa miaka labda 25, miaka 50 na 60, walijitoa. Haikuwa rahisi kuishi maisha hayo ya kufuata haya mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hayo. Haikuwa jambo rahisi. Ni Mwenyezi Mungu aliwawezesha kufanya hivyo. Hawezi wakajidai, lakini Mwenyezi aliwawezesha wakaweza kufuata hayo mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hiyo. Na hao kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nao na kuwasaidia na wakaweza kulitumikia taifa la Mungu kwa miaka yote hii. Na hivyo basi tuchukue nafasi hii niwaombe ninyi wote ambao mko hapa tumrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwapigia mikono hao ambao ni wanajubilei wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kutumikia kanisa la Kristo. Na ninyi ambao mnafuata nyayo zao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muishi hayo mashauri ya kiinjili kiaminifu, ili na ninyi mfikie hatua hizo. Na sio tu kufikia hatua hizo, lakini jambo ambalo ni muhimu kushinda yote, kwamba baada ya yote haya, baada ya mahangaiko yote haya, siku ya mwisho tuambie kwamba vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.